Kama wakati mwingine unafeli, unakuta walimu sometimes wanakuembarrass, wanakuhash, wanaini unatumia lugha ya ukali sana.
Mi akawa ananipeleka hivyo hivyo shule, mamangu yuko nyumbani, naishi hivyo hivyo.
Anasema muozeshe binti yako kawa mkubwa, anaweza kulea familia. Mamangu akaona hapa hivi kwamba babangu anachotaka kunifanyia mimi sio kizuri. Kwa hiyo na mimi nikamshauri babangu, akataka kunielewa.
Hujambo msikilizaji popote pale ulipo, karibu katika mfululizo wa kipindi chetu cha Safari ya Binti, kipindi kinachokuijia kila siku ya Jumamosi majira yakiwa ni haya haya ya saa 9 kamili mpaka pale inapotimu saa 9 na nusu alasiri. Kama ilivyo ada, kipindi hiki kinaendelea kukupa nafasi ewe msikilizaji kuweza kupata elimu zaidi kuhusiana na maisha halisi ya binti pamoja na kufahamu masuala mazima yanayoijenga jamii na kumsaidia binti kwa ujumla. Nikukumbushe tu msikilizaji, katika kipindi kilichopita ulipata nafasi ya kuweza kumsikiliza mtaalam aliyekuwa akijibu maswali ama baadhi ya maswali ambayo huenda yalikuwa yakikutatiza kwa njia moja ama nyingine, na ni maswali ambayo yalikuwa yanatoka moja kwa moja kwa wasikilizaji wetu. Basi leo hii tunapata wasaa mzuri pia wa kuendelea kujifunza na wataalamu wetu wanaotokea katika shirika la GLAMI. Anayekuongozea Safari ya Binti kwa leo, langu jina ni Steven Mulaki, nikiwezeshwa vyema na shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambao hawa ni wataalamu wazuri wa masuala yanayohusu mabinti na ndoa hisani na waandaaji wakubwa wa kipindi hiki.
Huamka kila siku saa 10 alfajiri. Hutembea umbali wa takribani kilomita 7 kwenda shule. Vishawishi vimekuwa ni sehemu ya maisha yake. Wengi wamemcheka. Lakini dharau na kubezwa havijaweza kuacha kumkumbusha kwamba yeye ni
ua la kupendeza,
msichana mwenye ndoto,
binti mwenye malengo,
dada mwenye malengo,
dada mwenye taswira,
shupavu, jasiri na mchapakazi.
Usikose kusikiliza kipindi cha Safari ya Binti kinacholenga kukuelimisha na kukuinua ewe kijana wa kike. Ni kila siku ya Jumamosi saa 9 kamili mpaka saa 9 na nusu alasiri hapa hapa Mega FM. Mega FM. Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Girls Livelihood and Mentorship Initiative, GLAMI. GLAMI.
Na msikilizaji, tumerejea. Kipindi hewani ni Safari ya Binti, na leo kabla ya kuanza na mada ambayo mtaalamu ametuandalia, tukapate kusikiliza makala fupi inayomhusu dada Rachel na yale ambayo aliweza kuyapitia na namna ambavyo aliweza kuyavuka na kuweza kuwa mstahimilivu.
Kwa majina naitwa Rachel Banda. Katika safari yangu ya masomo toka nimeanza kidato cha kwanza mpaka cha 4 nilikuwa nikifanya vizuri lakini sio vizuri sana. Nilivyofika kwenye mtihani wangu wa kidato cha 4, bahati mbaya matokeo yangu hayakuwa mazuri. Kipindi ambacho nimepokea matokeo yangu kwa kweli nilisikitika sana, hayakunifurahisha. Wazazi pia nyumbani hawakupenda, nakumbuka hata kakaangu hakupenda matokeo ambayo niliyapata, niliumia sana, lakini moyoni mwangu nilikuwa nina tamani sana kuendelea kufika kidato cha 5 na cha 6 na pia kwenda chuo. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana kwa kipindi hicho, safari yangu ilikuwa ngumu sana. Nilikuwa mtu mwenye mawazo kila siku, lakini ile kitu ambacho nilikuwa nacho ndani cha kusema kwamba nahitaji kufika form 5 na form 6 na kufika chuo kilinipa nguvu kiasi kwamba nikawaambia wazazi nyumbani na kakaangu kwamba ninaomba wanipe nafasi ya kurudia mtihani wangu wa kidato cha 4. Na ndipo ambapo wazazi wangu walikubali na kunilipia ada ya kujiunga na mtihani, nikafanya kama mtahiniwa wa kujitegemea. Kwa hiyo nilifanikiwa kuanza masomo yangu, na masomo yangu nilikuwa nikiyafanya nikiwa nyumbani, sikurudi tena shuleni, yani kukaa shuleni tena miaka kama nilivyokaa ile miaka 4 kuanzia form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo kwa mwaka ule ambapo nimeurudia sasa mtihani wangu wa kwanza, nilikuwa nasomea nyumbani.
Natoka nyumbani nafanya kazi zangu za nyumbani, kuna kituo kilikuwa jirani, ninaenda hapo nasoma kwa masaa 2, narudi tena nyumbani, hivyo hivyo kila siku. Basi nikawa naendelea kujitahidi, napambana, nasoma. Kuna kipindi nilikuwa naona masomo ni magumu, nikisikia watu wananiambia unarisiti ni swala ambalo haliwezekani, ni gumu sana, hautafanikiwa. Lakini kuna kitu ndani kwa kinaniambia hapana, wewe fanya tu, usisikilize watu. Pia kuna kitu kimoja kikanikumbusha, mara ya kwanza mwaka 2009 wakati naangalia matokeo yangu yale ya form 4 kabisa ya kwanza, nilikutana na dada mmoja ambaye amesoma shule ambayo nimemaliza mimi form 4, akiwa anaangalia matokeo yake tena ya form 4, kumbe naye alikuwa amerisiti. Kwa hiyo hicho kitendo pia kilinitia nguvu, nikasema mbona nilimkuta yule dada akiangalia yale matokeo na niliona akiwa ana furaha. Kwa hiyo nikajua tu na mimi lazima nitafanikiwa. Nikaendelea kujisomea na kusaidia kazi za nyumbani, lakini wakati wa kufanya mtihani tukafanya. Nilivyofanya, wakati wa kusubiria matokeo nilikuwa na hofu sana, naogopa matokeo yangu yatakuwaje, kwa sababu nilikuwa nimepata credit moja na nikawa nasubiria kupata credit nyingine mbili. Matokeo yalivyotoka, nimeenda kuyatazama siku hiyo. Kwa kweli nilipata moyo kiasi, kwa sababu nilikuwa natafuta credit mbili, lakini bahati mbaya nikakuta nimepata credit nyingine moja. Kwa hiyo nilivunjika moyo kiasi, nikasema hapa sitaweza tena kuendelea form 5 na form 6 kama ambavyo nilitamani. Lakini nilivyofika nyumbani nikawaambia, na wenyewe walionyesha kufurahi lakini sio sana. Na mamangu nakumbuka aliniambia unaweza ukachukua fomu za vyuo tukakutafutia chochote ukaanza kusoma chuo kama ni kozi kuanzia certificate na kuendelea. Lakini kwa wakati huo bado nilikuwa na kile kitu ndani ambacho kinaniambia Rachel, nataka kufika form 5 na form 6. Na kipindi na risiti nilikuwa nikiona wenzangu wakiwa form 5 na form 6 wakija kwenye masomo yao ya tuition ya, kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufika na mimi kama wao. Kwa hiyo nakumbuka mama alivyoniambia kwamba nichukue fomu ya chuo kwa ajili ya kutafuta kozi yoyote kusoma, nilimwambia ninaomba tena nafasi nyingine aweze kunilipia ada nifanye tena mtihani kwa mara ya tatu. Maana yake ukihesabia mara ya kwanza ile nimetoka form 4 ya kawaida, mara ya pili ya kulisiti na hiyo tena ya tatu ya kulisiti. Akaniuliza, kweli utaweza kufanya kitendo hiki? Utaweza kurudia tena kufanya mtihani? Nikamwambia ndiyo, nikishindwa hapa nitaenda huko unakotaka niende. Kaniambia sawa, na kakaangu pia naye akaniambia sawa, hakuna shida kama ni wewe mwenyewe umeamua. Basi nashukuru Mungu alinilipia tena ada. Nikaanza tena masomo yangu kawaida kama ambavyo nilikuwa nafanya kwa mwaka uliopita. Ninatokea nyumbani nikiwa nimemaliza kazi zangu zote, naenda nasoma kwa masaa 2, narudi nyumbani. Kila siku nafanya hivyo hivyo mpaka tena wakati ulivyofika wa kufanya mtihani wangu wa tatu wa kidato cha 4. Kwa hiyo nilifanikiwa tena kufanya mtihani wangu wa tatu wa kidato cha 4. Matokeo yalivyotoka nilifurahi sana kwa sababu nilikuta nimepata credit nyingine ya tatu, ambapo japokuwa mimi binafsi nilitegemea zitakuwa zaidi ya moja kutokana na nguvu ambayo kipindi hicho nilikuwa nimeiweka ilikuwa ni tofauti na ile miaka ya nyuma. Lakini haikuwa mbaya kwa sababu nilikuwa nimetimiza lile lengo ambalo nilikuwa natamani kulifikia. Hivyo basi nyumbani walifurahi sana, wakanipongeza na kusema kwamba ninatakiwa kwenda kuanza kidato cha 5. Na nakumbuka kipindi hicho nilikuwa naishi na mama. Mama akasema hivi, uende ukachukue fomu shule ambayo amesoma kakaangu advance, niende kwa ajili ya kusoma kidato cha 5 na cha 6. Lakini binafsi nilikuwa naona nimepoteza miaka 2 nikiangalia wenzangu ambao nilimaliza nao form 4 toka 2009 tayari wako form 6. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinaniumiza sana. Nikamwambia hivi mama na kakaangu, ninataka nisome form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja ndio niende chuo. Wakaniambia hapana, nenda tu kasome form 5 mwaka mmoja uishe na form 6 mwaka mwingine uishe. Basi niliwasikiliza na ndipo nikaenda kusoma Form 5 na form 6, japokuwa sikwenda shule ambayo nilienda kuchukua fomu hiyo aliyosoma kakaangu, nilibahatika kupata shule mkoa wa Arusha ya Cornerstone. Katika safari yangu ya masomo ya kidato cha 5 na cha 6 nilikutana na changamoto nyingi sana, ikiwemo wanafunzi. Nilikuwa peke yangu nakumbuka, ambaye kwa kipindi hicho nilikuwa nakumbuka kabisa kwamba ni mimi peke yangu ambaye nimetoka form 4 kwa matokeo ya kulisiti. Wenzangu wengine wote nilikuwa nawaona wametoka kabisa fresh from school, yani tofauti na mimi. Kwa hiyo sometimes hichi kitu kilikuwa kikinipa changamoto, lakini sikukata tamaa, nikaendelea na masomo yangu, na nakumbuka nikaa nafanya vizuri sana kwa sababu nilikuwa natamani kufikia malengo yangu ya kufika chuo kikuu. Kwa hiyo niliendelea kukazana, kujisomea, na hatimaye mwaka 2014 nilifanikiwa kufanya mtihani wangu wa taifa wa kidato cha 6, na matokeo yalivyotoka nilikuwa nimefanya vizuri, nikawa nimepata division 2. Nashukuru sana Mungu kwa sababu ilikuwa ni furaha sana kwangu, kwa familia, walifurahi sana. Na kipindi hicho ndipo nilikutana na watu ambao wakaniambia, umewezaje kufanya yote hayo? Watu ambao walikuwa hawaniambii kwa kipindi cha nyuma kwamba unafanya nini sasa hivi, ila kwa kipindi hicho ndo walijitokeza kuniambia hongera sana, umejitahidi. Na mimi kweli nikasema, kumbe ni kitu ambacho nilikuwa nafanya, kumbe watu wanakiangalia. Mimi nilikuwa najua tu niko peke yangu, hakuna mtu ambaye ananitazama kitu ninachokifanya. Kwa hiyo nashukuru sana Mungu, yale matokeo yalinisaidia. Nikachaguliwa pia kwenda chuo kikuu. Nimesoma chuo kikuu cha Dodoma na mimi nimesomea degree ya ualimu.
Naam, tumesikia yale aliyoyasema dada Recho, na pengine sasa ni wasaha wa kuweza kukaribisha ewe mtaalamu wetu uweze kutujuza ni kipi hasa ambacho leo hii umeweza kutuandalia. Karibu sana uweze kujitambulisha, lakini pia tunaamini msikilizaji tayari amekwisha kukaa tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kukusikiliza ni kipi ambacho umekuja nacho kwa siku hii ya leo.
Habari, majina yangu ni Subira Manyama kutoka shirika la GLAMI, ni msaidizi wa msimamizi wa mradi wa Binti Shupavu, na karibu kwenye mada ya leo ambao tutajifunza ustahimilivu na uwezo wa kuhimili changamoto.
Na pengine dada Subira, msikilizaji anapenda kufahamu kwa undani ni nini maana haswa ya ustahimilivu, lakini pia tunaposema mtu anapitia changamoto ni nini maana yake?
Tukisema ustahimilivu ni ile hali ya ujasiri au ushupavu ambayo mtu anakuwa nao wakati wa kuogopa au pale anapokutana na changamoto. Tukisema mtu anapokutana na changamoto, changamoto ni ile hali ambayo inamfanya mtu kuwa njia panda, haelewi aende wapi au aamue kipi au aache kipi. Na kwenye neno ustahimilivu tuna neno ujasiri ambalo tumelizungumzia, na tukitoa mfano au tukitumia mfano wa neno ujasiri ni pale ambapo mtu anaona kuna changamoto mbele, anadumkia kwenye hiyo changamoto, lakini anarudi anasema nitatoka na nitaendelea na safari yangu. Mfano mzuri tunaweza kutumia mfano wa shule au wa darasani. Mfano mimi nimepata changamoto na changamoto yangu ni nimefeli somo la hesabu, hivyo nimepata F, lakini sitakata tamaa, nitaona kwamba naweza kwenda kwa mtu mwingine ili anisaidie, labda Mary ambaye anafanya vizuri kwenye hesabu anipe mazoezi nifanye naye, na ninapofanya na yeye mazoezi hayo nitaweza kufanya vizuri zaidi kwenye kipindi kijacho. Kwa hiyo baada ya kutoka mimi kupata F leo nitapata D, alafu siku nyingine nitapata C na nitapata B ambayo inaweza kuwa ni alama nzuri zaidi au mpaka A. Pia nakumbuka katika vipindi vilivyopita tumeongelea masuala ya uongozi, motisha na tabia njema. Na tukisema neno ustahimilivu, ni huu ujasiri au ni hii hali ambayo inatupelekea sisi kuwa viongozi wetu binafsi, au inatusaidia kuwa na motisha ya ndani, kufanya maamuzi yetu ambayo yatatusaidia kufanya vitu vizuri, lakini pia inatupelekea kuwa na tabia njema.
Asante sana dada Subira. Tunaposema mtu ni mstahimilivu, mfano tukasema Mary ni mstahimilivu ama tukasema binti ni mstahimilivu, ni sifa gani haswa ambazo tunazitizama kwa mtu huyu ama ambazo mtu huyu anapaswa kuwa nazo ili tuweze kumuita mstahimilivu?
Tukisema Mary ni mstahimilivu tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwanza, Mary ni mtu ambaye hayumbishwi, Hayumbishwi na mazingira aliyoko, hayumbishwi na hali anayopitia sasa hivi au chochote kile kilichopo. Mfano, marafiki zake Mary baada ya kutoka shule wanatamani kwenda kuangalia sinema badala ya kutumia muda huo kujisomea. Yeye Mary kwa sababu ni mstahimilivu na anajua kilichompeleka shule ni nini na malengo yake ni nini, atatamani kubaki darasani au kutumia huo muda wake badala ya kwenda kuangalia sinema, atautumia kwa ajili ya kujisomea yeye mwenyewe. Lakini sifa nyingine ya mtu ambaye ni mstahimilivu, anaridhika na hali yake binafsi au hali ya maisha kwa ujumla. Mfano, sasa hivi hana pesa ya kununua nguo nzuri au hana pesa ya kununua kile kiatu anachokitamani. Anajua kwamba sasa hivi niko napitia katika hali hii ya sasa hivi, natakiwa kuvumilia, lakini nitafikia malengo yangu au nitafikia kile ninachokitaka. Na sifa ya tatu tunaweza kusema huyo mtu ni mfano wa kuigwa. Kwa nini mtu mstahimilivu ni mfano wa kuigwa? Mara nyingi kwenye jamii yetu sisi huwa tunaambiwa fulani aliwahi kupitia changamoto lakini leo amesimama, au fulani aliwahi kufeli mitihani yake lakini alijitahidi kurudia mitihani, kama tulivyosikia story ya Rachel hapo mwanzo. Alistahimili hiyo changamoto na amefanikiwa. Hivyo tunasema ni mfano wa kuigwa, kama sisi ambavyo leo tunamtumia Rachel na story yake hapo mwanzoni na tunamtumia, tunamuiga kwamba hata kama nimeanguka hapa, hata kama nimefeli hapa, sitaishia hapa, nikijitahidi au nikirudia iko kitu nitafanikiwa mbeleni. Na sifa ya mwisho ya mtu mstahimilivu ni mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, yeye binafsi. Anajua ni nini nataka, ni nini naweza kufanya ili kufikia kile ninachokitaka. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama tulivyojifunza hapo nyuma kuhusu motisha, ni mtu ambaye anajiongoza, yani anapata msukumo wake kutoka ndani wa kufanya vitu na hasubiri kuambiwa huu ni muda wa kwenda kusoma. Anajipangia ratiba zake na anajisomea au anapata muda wake wa kufanya vitu vyake, na anajua kutofautisha muda wa kufanya vitu vyake kufikia malengo yake na muda wa kufanya vitu kwa ajili ya mapumziko.
Dada Subira, umetujuza sifa kabambe za mtu mstahimilivu. Pengine msikilizaji wetu anatamani naye kuwa na tabia ama hulka hii ya kuwa mstahimilivu. Anapaswa kuzingatia njia gani haswa, ama ni mambo yapi ambayo anapaswa kuyafuata ili naye aweze kuwa ni mstahimilivu?
Binti yoyote au kijana yoyote anayetaka kuwa mstahimilivu lazima ayaelewe malengo yake. Tunaposema kuyaelewa malengo yako, tunaongelea unajua malengo yako, lakini sio tu unayajua, unajua kwamba malengo yako ulionayo au malengo yangu nilionayo mimi Subira yatanisaidia kujua ni njia gani naweza kupitia ili kufikia malengo yangu. Mfano, mimi nataka kumaliza kidato cha 6 au nataka kumaliza elimu yangu ya sekondari. Lakini kwa sababu sasa hivi niko kidato cha pili, ninachotakiwa kukielewa ni kwamba natakiwa ili kufikia ile lengo langu kubwa ni kukaa shuleni, kufanya vizuri, kufaulu kwa maksi nzuri, ili ninapopata alama nzuri katika kidato changu cha 4 niweze kuchaguliwa kwenda kidato cha 5 na kumaliza elimu ya kidato cha 6. Nyingine ni mimi kujua napitia wakati gani. Kuna nyakati tofauti katika maisha na watu wanapitia wakati mwingine hali ngumu na wakati mwingine tunapitia hali ambazo sio ngumu. Mfano mzuri ni kipindi cha janga la corona. Kuna watu wengine ambao wamepoteza kazi kwa ajili ya janga la corona. Lakini tukimwangalia mtu aliyopoteza kazi kwenye janga la corona na akajua hiki ni kipindi cha mpito kwa sababu dunia inapitia mtingishiko wa kiuchumi au makampuni yanapitia mtingishiko wa kiuchumi, anachukulia ile hali kujua kwamba sasa ni kipindi cha mpito, tofauti na mtu ambaye amekosa kazi wakati watu wengi wanapata kazi kwa wakati huo. Na njia nyingine au mbinu nyingine ambayo naweza kuitumia mimi kuwa mstahimilivu ni kutambua watu wanaoweza kunisaidia. Pale ambapo nilisema naweza kwenda kwa Mary, Mary akanisaidia, ni mimi nimetambua kwamba Mary ni mtu anaweza kunisaidia. Mtu mwingine anaweza kunisaidia, anaweza akawa ni mwalimu wangu kwa kipindi hiko wa somo husika, nikakimbilia kwake na kumwomba awe ananipa mazoezi ambao nitarudi kwake ili awe ananisaishia na kujua maendeleo yangu binafsi. Mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia anaweza akawa ni mzazi wangu au mlezi wangu ninayeishi naye, pale ninapokuwa na uhuru wa kuongea naye na kumweleza changamoto ninayoipitia. Lakini pia marafiki zetu wanaweza kuwa ni watu wa kutusaidia. Hivyo katika kuangalia Au kutambua watu wanaweza kukusaidia, ni muhimu kujua kwamba unaweza kuongea na nani na nani anaweza kukusaidia kutatua changamoto yako ulionayo. Vitu vyote hivi vitatu ni vitu ambavyo vinatujengea sisi kuwa wastahimilivu pale tunapopitia changamoto.
Endapo itatokea binti ama kijana akakosa ustahimilivu, nini kinaweza kutokea? Ama mtu anaposhindwa kuwa mstahimilivu, inaweza kupelekea jambo gani ambalo linaweza likamkuta mtu huyu?
Cha kwanza, huyo mtu atakuwa na sifa ya kuyumbishwa. Yeye kwa sababu sio mstahimilivu, hawezi kuvumilia hali alionayo au kitu anachokipitia kwa wakati huu. Huwa atayumbishwa na chochote ambacho kinatokea kwa wakati huo. Mfano mzuri ni pale unapotaka wewe kwenda kujisomea baada ya vipindi vya shule na mwenzako akataka muende mkaangalie sinema. Kwa hiyo kama mtu sio mstahimilivu na hayatambui malengo yake, anaweza kuyumbishwa. Lakini pia ni mtu ambaye anakata tamaa ya maisha. Anaona kwa nini mimi napitia ile peke yangu? Kwa nini mwingine halipitii hilo jambo? Au kwa nini hali ngumu iliyopo kwangu sasa hivi iko kwangu mimi peke yangu? Kwa hiyo ni mtu ambaye anakata tamaa, na tukisema hivyo tunaweza kuchukua mfano, tuseme mfano wa mwanafunzi ambaye amefeli kidato chake cha 4 au cha 6 na akaona kama nimepata division 0, huu ndo mwisho wa mimi, siwezi kufanya vizuri zaidi au siwezi kuendelea tena. Hivyo akaamua kujinyonga au akaamua kukimbia nyumbani. Lakini yeye angekuwa mstahimilivu, angekuwa na uwezo wa kukaa na kufikiria, je, ni kitu gani naweza kukifanya mbadala? Je, naweza kuongea na wazazi wangu nikarudi shuleni? Au je, naweza kwenda kupata elimu nyingine tofauti, elimu ya ufundi au kitu kingine? Pia tunaona mtu ambaye sio mstahimilivu ni mtu ambaye anapoteza malengo. Maana baada ya wewe kuyumbishwa au wewe kukata tamaa ya maisha, unakuwa umetoka nje ya mstari wa kile unachokitaka, umetoka nje ya malengo yako na umeenda kinyume na malengo yako, kwa sababu pale ambapo utakuwa uendi sawa na ratiba zako zinazokusaidia kufikia malengo yako, au unapokata tamaa ya maisha na kuamua kukimbia nyumbani, unakuwa umekatisha malengo yako, wakati mbeleni ungeweza kuwa mtu mkubwa zaidi au kufanya kitu kilicho bora zaidi.
Na msikilizaji, kipindi hewani ni Safari ya Binti, na kama ilivyo ada tunapata nafasi ya kuwasikiliza wataalam kutoka shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambapo leo nipo na dada Subira akitufundisha juu ya ustahimilivu, na pia utapata nafasi ya kuwasikiliza mabinti walio chini ya miradi inayosimamiwa na GLAMI, nao wakizungumzia changamoto zao na namna walivyokuwa wastahimilivu mpaka kuvuka katika changamoto hizo. Dada Subira, nitarejea kwako kwa ajili ya ushauri, lakini pia tuweze kupata mapumziko kidogo na pia tuwasikilize mabinti ili tukiweza kurejea basi tuweze kuendelea na kipindi chetu. Mimi ni Steven Mulaki na hii ni Safari ya Binti.
Ni mwanafunzi wa shule ya Kipo Girls, nasoma kidato cha 3A. Nimekutana na changamoto kama wakati mwingine unafeli, unakuta walimu sometimes wanakuembarrass, wanakuharsh, unatumia lugha ya ukali sana. Lakini despite na hivyo, at first ilikuwa ni ngumu kuizoea ile hali. Lakini namshukuru Mungu, kadri siku zilivyokwenda nilizidi kukutana na walimu, nikawa na urafiki na walimu wengi, waliweza kunisaidia. Sometimes tukupo nyuma ya topic, mwalimu anakuwa friend, ananifundisha, nikawa nazidi kuimprove. Na pia unakuta wakati mwingine una feel like watu wanakusema, wanakuongelea maneno ya uongo. Sikufunzwa kukata tamaa. Baba yangu alikuwa akiniambia kila wakati, kama leo hapa shuleni uta give up, utasema sifanyi hata ile somo mwalimu amenikera, sifanyi. Lakini ipo siku tena kwenye maisha hivi hivi utakata tamaa, utafanya maisha yawe complicated sana kwako.
Nikaenda na madaftari yalikuwa matatu. Nikawa kila siku nachapwa na mbona ni daftari moja naandikia masomo yote. Yaani daftari moja nilikuwa naandikia masomo matatu mawili. Kila nikitaka kumueleza madam kama vile hanielewi. Mungu ananiambia usikate tamaa, tunaendelea hivyo hivyo. Mpaka mimi nikaa nasema nataka tu niache shule. Nikaona kama vile elimu haina tena maana. Marafiki zangu wananiambia hamna, wengine wanagea makaratasi naandika na bana. Nikaona kama vile hali yani ni ngumu zaidi. Nikafaulu kuja sekondari.
Babangu naye alikuwa ni hapo, sio alishauriwa na wenzake, anasema muozeshe binti yako kawa mkubwa, ana uwezo wa kulea familia. Mamangu akaona hapa hivi kwamba ni babangu anachotaka kunifanyia mimi sio kizuri. Kweli na mimi nikamshauri babangu, akataka kunielewa. Haya, nikaendelea, madam akaniambia usikate tamaa, changamoto ziko nyingi, lakini angalia afanyaje na mbele unapoelekea, maana kusema ukitoroka sasa hivi utaenda wapi? Nikamwambia kweli. Akaniambia ni usiangalie tu hapa hivi, angalia na huko nyuma unafanyaje, unaenda wapi? Angalia, kumbuka mama yako afanyaje, yuko nyumbani anafanyaje, anakutegemea wewe hapo hivi, babako ndio hivyo unasema hawaangalii. Nikamwambia sawa madam. Nikaendelea maisha, nikaona kama fulani maisha ni kujipanga. Sio kwamba ukimwona fulani yuko hivi na unataka uwe hivi. Hata kama ulikuwa una 50 unaweza kujenga gorofa.
Naam, hao ni baadhi ya mabinti na changamoto walizozipata, lakini nao wameweza kuwa wastahimilivu na kuweza kuvuka baadhi ya changamoto. Nikirejea kwako sasa Bi Subira, tukiwa tunaelekea ukingoni, pengine tunafahamu wewe ni mtaalamu wa masuala haya. Upi ushauri wako kwa mabinti ambao wanatamani kuyafikia malengo yao ila kuna changamoto pengine zinawakabili?
Hivyo mimi kama mtaalamu ningependa kukushauri wewe binti ambaye unaona kwamba labda haujawa bado mstahimilivu au unatamani kuwa mstahimilivu, ningependa kukuambia kwamba ustahimilivu ni sifa nzuri na ni sifa pekee na ni kitu pekee ambacho kitaweza kukusaidia wewe kuwa chochote unachotaka kwenye hii dunia, kwa sababu inakusaidia wewe kuvumilia. Kwanza inakujengea uvumilivu, lakini sio tu uvumilivu, inakujengea ujasiri, kujua kwamba leo nimepita hapa na sijapita peke yangu, nimepita hapa ili kumsaidia na mwingine anayekuja nyuma yangu.
Wazazi, walezi, walimu, jamii pamoja na watu kama ninyi ambao mnawasaidia mabinti kuyafikia malengo yao ama pia kupata elimu inayowahusu, pengine labda upi ushauri wako kwao?
Ushauri wangu kwa wazazi au kwa jamii kwa ujumla ni kwanza ningependa kabisa kwamba wao wenyewe wanapopitia changamoto au mzazi anapoona mtoto wake au kijana wake anapitia changamoto fulani, awe na muda wa kujua kwamba na kuongea na mtoto wake, kumwambia kwamba hili litapita, kwa kumpa mfano wake yeye mwenyewe. Hivyo tunavyosema kwamba wazazi waongee na watoto, tunamaanisha kuna vitu lazima mzazi aongee na mtoto wake na kuna vitu lazima mtoto aongee na mzazi wake. Yaani mzazi akae chini aseme malengo ya familia yetu kwa kipindi hiki ni haya. Labda sasa hivi mwanangu tunapambana ili tujenge angalau vyumba viwili tutoke kwenye nyumba ya kupanga. Na mtoto aseme malengo yake ni nini. Labda anategemea kuwa daktari, lakini changamoto yake ni somo la hesabu. Hivyo angependa mzazi wake ampe huduma au amsapoti angalau kwa vitabu au kwa kumlipia tuition. Hivyo wanapokaa wote wawili, mzazi na mtoto, na kuangalia kila mtu malengo yake, wanapata njia ambayo itawasaidia wao kuwa na suluhisho ambalo litawasaidia kila mmoja kufikia malengo, lakini pia itawasaidia wote wawili kuwa wastahimilivu.
Nikushukuru sana dada Subira, lakini umetufundisha mengi kwa siku ya leo, hasa katika eneo hili la ustahimilivu. Pengine ningependa pia umjuze msikilizaji wiki ijayo atarajie nini kutoka kwenu.
Kwa tuliojifunza leo tumeona kwamba kila mtu ana uwezo wake binafsi unaomtofautisha na mwingine na unaomsaidia kukabili changamoto alizonazo na kuwa mstahimilivu. Hivyo kwa kipindi kijacho tutajifunza kutambua uwezo wako binafsi.
Na msikilizaji, kwa takribani dakika 30 tumekuwa pamoja katika kipindi cha Safari ya Binti. Na kumbuka studioni nilikuwa naye dada Subira ambaye yeye ni mtaalamu kutokea shirika la Girls Livelihood and Mentorship Initiative, ambapo ametufundisha kwa weledi kuhusu ustahimilivu pamoja na mambo kede kede. Msikilizaji, nawe waweza kushiriki nasi katika Safari ya Binti kwa kutuandikia kupitia barua pepe info@glami.or.tz ama kupitia nambari 0734293544, 07342935